Mei 13, 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alimsimamisha kazi aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, Lengai Ole Sabaya, akisema apishe uchunguzi unaofanyika kutokana na tuhuma mbalimbali zinazomkabili. Wengi wametamani kujua sababu hasa au tuhuma hizo zinazomkabili ni zipi, na sisi ni kazi na jukumu letu kufuatilia hilo ili kukuletea wewe hapa mwanafamilia wetu. Lakini kabla sijakupa taarifa hiyo kamili, nikukumbushe mtazamaji wangu kujiunga nasi kwa kusubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Kwanza kwa ufupi tumjue kidogo Sabaya. Sabaya ni nani? Jina lake kamili ni Lengai Ole Sabaya. Alizaliwa mwaka 1980 mkoani Arusha. Lengai Ole Sabaya ambaye alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Hai. Kabla hajawa mkuu wa wilaya, alikuwa ni diwani wa kata ya Sambasha kule Arusha kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Sabaya pia ni mwanachama kamili na wa muda mrefu wa Chama cha Mapinduzi CCM, na pia amewahi kuwa kiongozi wa nafasi mbalimbali ndani ya chama hicho. Miaka kadhaa iliyopita alikuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alimteua Sabaya kuwa mkuu wa wilaya ya Hai, ambapo alishika nafasi hiyo ya ukuu wa wilaya mpaka Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipomsimamisha kwa uchunguzi Mei 13, 2021. Taarifa iliyotolewa na ukurasa rasmi wa mawasiliano ya Rais Ikulu ya kumsimamisha Sabaya kuwa mkuu wa wilaya ilikuwa imeandikwa hivi, na inukuu kwako ili kuijua kwa undani. Taarifa kwa vyombo vya habari, Ikulu Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amemsimamisha kazi mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Bwana Lengai Ole Sabaya ili kupisha uchunguzi wa tuhuma mbalimbali zinazomkabili. Bwana Sabaya amesimamishwa kazi kuanzia leo tarehe 13 Mei 2021. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Samia amemteua Bwana Nsubili Akomeligwe Kajela Joshua kuwa karani wa baraza la mawaziri. Bwana Joshua alikuwa akikaimu nafasi hiyo. Mheshimiwa Rais Samia amemteua Bwana Ayubu Musa Makoye kuwa naibu karani wa baraza la mawaziri. Bwana Makoye alikuwa akikaimu nafasi hiyo. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Rais Samia amemteua Dr. Stergomena Tax kuwa mwenyekiti wa bodi ya taasisi ya uongozi, Uongozi Institute. Dr. Tax ni katibu mtendaji wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, SADC. Mheshimiwa Rais Samia amemteua Dr. Lauren Ndumbaro kuwa makamu mwenyekiti wa taasisi ya uongozi. Dr. Ndumbaro ni katibu mkuu Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Sambamba na uteuzi huo, Mheshimiwa Rais Samia amefanya uteuzi wa wajumbe wa bodi ya taasisi ya uongozi ambao ni Balozi Rita Swan, Profesa Penina Mlama, Bilina Soiri, Bwana David Walker, Bi Susan Mlawi, Dr. Hamis Mwinyimvua na Profesa Samuel Wangwe. Uteuzi wa viongozi hao umeanza leo tarehe 13 Mei 2021. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Rais Samia amemteua Bwana Ishmael Andulile Kasekwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB. Uteuzi wa Bwana Kasekwa umeanza tarehe 10 Mei 2021 na amechukua nafasi ya Dr. Rasbad V. Kurjila ambaye amemaliza muda wake. Mwisho wa kunukuu. Tukirudi kwenye swala la msingi la sababu ya kusimamishwa Sabaya, imeandikwa kwenye taarifa hiyo kuwa ni kupisha uchunguzi wa tuhuma mbalimbali zinazomkabili, ambapo sehemu mbalimbali hasa mitandaoni wamedai tuhuma hizo huenda ni zile zilizokuwa zikilalamikiwa na wafanyabiashara wa huko Hai kuwa wanaonewa naye akitumia nguvu na kadhalika, ambapo pia aliwahi onekana hadharani video ya mmiliki wa kampuni ya Asante Tours na hoteli ya Weruweru Lounge akilalamika kuwa Sabaya alikuwa akiwatesa. Kwa taarifa zaidi juu ya hili tutakuletea pale tu zitakapotokea. Hii ni Limo Media na mimi ni Princess QD17. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.